Bwana, Young Africans leo wamerudi katika uwanja wa Chamazi, Azam Complex hapa. Kwanza unajisikiaje kurudi hapa?
Kwanza cha kwanza kabisa nakumbuka yale machungu alonigie Azam FC akamfunga Mareshi. Kumbuka kwenye msimamo wa ligi mzunguko wa kwanza, mtu akunitonesha katika vidonda vyangu ni Azam FC. Alinifanya kitu mbaya sana Benjamin Mkapa. Mechi yetu hivi tulicheza ilikuwa Benjamin Mkapa nikiwa mimi mwenyeji. Ilikuwa Chamazi, ilikuwa hapa hapa. Mechi ya kwanza Azam FC alinifanya kitu kibaya. Tena mpaka akaimba kasingeli kamoja nilikanukuu, akaimba kabisa akamwambia nana nataka kulamba koni utamwabalesa hapa. Kwa hiyo alinifunga goli moja. Baada ya hapo Tabora United akaja akapita humo alimopita Azam. Alinifanya tena, yeye ndo alonifanya mpaka mimi nikafungwa mechi za kimataifa. Nilifungwa labda namtajia sasa. Yeye ndo mwanzilishi ujue. Alinifunga Azam, akanifunga Tabora, akanifunga Al Hilal ya wale watoto wa Ibenge wale, akanifunga MC Alger, nikatoa sare na nani wale TP Mazembe, nikaja kutolewa hapa na MC Alger. Biashara yangu na chanzo ni nani? Azam FC. Mwisho wa siku uwanja tukauhama, tukaenda sasa Azam FC kwanza atajuta kumkaba muuza visu.
Una hasira naye kweli.
Katika swala ambao nimelipania mimi kuhakikisha ni kuwakunguta na kuwabufua wale wote ambao walikuwa waanzilishwa kunifunga. Azam FC na hisi mwenzeo alonifunga tatu ni alinigia kibajaji, mwisho siku nikang'oa tairi moja. Tabora nimeenda kulipa kisasi kwa ufanisi, nimemgea bajaji mpya, tairi zilikuwa zimeenea. Na nilimfuata nikiwa kama rais wote Tanzania Bwana Ngwale. Wakanambia marafiki zangu akina Ale Nilimo, Benedicto Lolo, Sante Mayala, akina David Wakili wale. Wakaambia nenda kamuonyeshe kazi, naona Diluzio. Wakaambia nenda kamuonyeshe kazi Tabora United huko huko. Nikaenda nikamgea bajaji mpya goli tatu. Nilivyorudi hapa nikaja kumbutua nani? Coastal Union. Sasa basi leo narudi kwenye mechi yangu ya kisasi. No street not surrender. Azam FC najua ataungwa na shoga yake Toto la Mudi. Najua Toto la Mudi baada ya kupata magoli yake ya zoa zoa jana kule, mwisho siku litakuja kumuunga shoga yake Azam hapa. Sasa leo nakwenda kupiga viumbe wote wawili hawa. Yaani napiga Azam pamoja na Toto la Mudi. Kwa hiyo sisi kama Yanga katika michezo mitano sita iliyobakia tunahakikisha tupotezi mchezo hata mmoja wala sare hata mmoja. Kwa sababu mpaka sasa hivi Toto la Mudi nalizidi pointi ngapi? Nalizidi pointi ngapi? Nalizidi pointi 7. Mchezo huu nikishinda na kuwa namzidi pointi 10. Sasa niwaambie mashabiki wa Yanga, kila mechi sasa hivi tucheze kama fainali kuhakikisha kwamba tunaendelea kukaribia ubingwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi mtu ambaye yuko nafasi ya pili anamzidi pointi ngapi? Pointi 7. Ambaye nani? Toto la Mudi.
Mwambie apunguze kuhubiri.
Sasa ana viporo vingapi? Ana viporo viwili.
Aongee vitu
Mwambie apunguze
Sasa inatakiwa mchezo leo wa leo, mchezo
vya maana, unahubiri hatukuelewi.
kuhubiri.
tulieni
Hapa
Aongee vitu vya maana.
kwanza.
tuko kwenye injili, hapa kwenye mpira, mwambie apunguze
Tulieni kwanza.
Ongea vitu, nenda kwenye
kuhubiri.
Tulieni kwanza.
pointi, nenda kwenye pointi.
Tulieni kwanza.
Nenda kwenye pointi.
Tulieni kwanza.
Unahubiri, nenda kwenye pointi.
Sasa mbona mnapiga kelele?
Hamna,
Nenda kwenye
Unaona bana?
wewe ndio unapiga kelele,
pointi.
Unajua ndugu yangu Bwana Ngwale, unajua watu ambao wameshaweweseka kwenye swala la mpira miguu ni Azam FC, na ndio maana ukiwaangalia ni mapati, na ukiangalia Azam Kola huku Mo Energy.
unahubiri. Nenda kwenye pointi.
Tunaelewana? Kwa hiyo tuambie sisi kama Yanga, si tumefungwa na Azam. Sasa tunarudi hapa hapa tulipotoneshewa. Sasa waelewe, baada ya kutoneshwa na Azam na kuhama uwanja, baada ya kutoka kwenye meza ya kimataifa, hatujapoteza mchezo wowote.
Blaza, online zozote huwaga zinakaa dakika moja tu.
Watu wamegoja kwa wewe, utaongea, tulia kwanza, utaongea.
Huyu anakuchanganya, ana pointi,
Wewe utatulia.
Anahubiri.
ana pointi,
Wewe utatulia.
Aende kwenye pointi,
aende kwenye
Wewe
aende kwenye pointi.
pointi,
utaongea.
Aende kwenye
Wewe na
anachokiongea kitu moja.
pointi.
utaongea.
Aende kwenye pointi.
Pointi.
Wewe utaongea.
Sema pointi.
Wewe utaongea.
Unawaambia nini kwanza? Unawaambia nini hasa?
Yaani ana maoni matatu lakini bado haoni.
Mimi
Nenda kwenye pointi.
Wewe bado unaojana mtu kama huyo.
naambia hivi. Sisi tunataka tulipe kisasi kwanza cha goli moja. Na hisi nani wale Tabora walitupiga 3-1, si ndio hivyo? Kule nimeenda kumpa 3 zilizokamilika. Kwa hiyo Azam FC nakwenda kulipa ile goli moja, alafu nakwenda kuongeza. Kwanza anapokuja uwanjani leo Chamazi hapa, aje kwamba akiniheshimu kama bingwa wa nchi. Maana na michezo yangu mitatu naweza kutangaza ubingwa. Akiniheshimu kama bingwa wa nchi nakwenda kumpa goli 3, yani kibajaji. Ila akija kwa kutoniheshimu nakwenda kumgea mkono. Kumpiga mtu 5 ni vitu vya kawaida sana.
Unaona mwana nusu finali hapo pembeni yako.
Nusu fainali kwa magoli ya zoa zoa. Kwanza ndugu zangu ni waandishi wa habari.
Angalie, mwangalie kwanza.
Kwanza natakiwa kwanza muwakemea hawa viumbe. Kitendo alichokifanya Benjamin Mkapa si kitu cha ungwana, kwa sababu wamekwenda kumfukuza meneja wa uwanja. Wanasema tuachie uwanja, tuna kazi nao. Wamekwenda na vizee vifupi kama mbilimbi. Alafu mvua ilikuwa inanyesha kwa Mkapa tu, majoe kule haijanyesha. Mvua ilikuwa inanyesha kama pingili za miwa.
Nenda kwenye pointi.
Kwa hiyo sasa kwenye nusu fainali hii walioingia wa viumbe, waambie kuingia nusu sio issue.
Nenda kwenye pointi.
Issue sisi Yanga tulifikaga kwenye michuano hiyo hiyo fainali tukatolewa kwa kanuni.
Tukapanda kwenye jukwaa lile ambalo alikuwa anakabidhiwa bingwa wa michuano ile ya shirikisho, akakabidhiwa kombe, mimi nikakabidhiwa medali. Sio unaelewana?
Hizi ofisi za migration mnajua?
Yaani nilikuwa mshindi wa pili.
Aende kwenye point ya mechi ya leo, ushatolewa huko.
Sasa basi inatakiwa huyu aende akavunje rekodi ya kurudisha kombe
Kwenye klabu bingwa ushatolewa.
Huyo aongee na sisi kwanza.
ambao mimi nimeliacha. Kwa sio unaelewana sasa?
Asikimbie kimbie.
Unaelewa?
Ongea mechi ya
Unaelewa?
Daktari wake.
leo, ongea mechi ya leo.
Unanielewa ninachoongea?
Sisi ndo madaktari wake.
Nenda kwenye pointi.
Mwambie akavunje rekodi ambayo mimi nilifikaga finali nikarudi na medali.
Sisi ndo madaktari wake, acha tumtibu anaenda wapi?
Azam huyo hapa, Azam huyo hapa. Unasemaje bwana?
Huko anapokimbilia huko. Hapa kwanza alipoangukia wapo kwenye mikono sahihi. Hii uso uwanja wa mpira wanapokuja Yanga. Hii ni ofisi ya migration, ofisi ya wahamiaji. Hapa unagongwa goli moja, unahama. Wameruka ruka, wameakanyaga tena. Anahama. Umeona hasa wakimbizi, uwanja wao uko wapi? Uwanja wao uko wapi?
Bwana nyinyi wakimbizi?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Uwanja wenu uko wapi?
Ajibu, uwanja wao uko wapi?
Kwenye mchezo wa kwanza mimi nikiwa mwenyeji, wakati ligi kuu Tanzania bara 2024-25 tuliuchagua kama ndo uwanja wa nyumbani.
Wewe mwenyeji una uwanja.
Na ambao ndo uwanja wake yeye. Mimi nilikuwa baba mpangaji, ndo akanifunga goli moja. Sasa niliuhama uwanja nikaenda KMC Mwenge. Sasa imebidi ningekuwa mimi mwenyeji, ina maana mimi nimeshahamia kwenye uwanja ule wa nani KMC Mwenge.
Leo mgeni unapigwa tatu, mwenyeji ulipigwa moja.
Ningekuwa mimi mwenyeji, ina maana ningeenda kumswaka kwenye uwanja wangu wa KMC Mwenge ambao na mimi ndo kama uwanja wa nyumbani. Sasa kwa sababu yeye mwenyeji, na ndo maana inanilazimu sasa nije hapa. Na yeye mwenyewe katika uwanja huu alitaka kuukimbia.
Bwana huyu ana cha kuongea, umesikia?
Waliuhama uwanja huu, walitaka kwenda Benjamin Mkapa.
Huyu cha kuongea ana
Meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa amewakatalia, na ndio maana ikatulazimu tuje hapa.
maelezo kibao.
Kwa sasa tulichofungwa sisi hakitutishi, hakitubabaishi, ni kuja kuangalia tulikosea wapi, mpaka ukitaka kujua kabisa yeye mwenyewe kwanza
Unakuja tena kuangalia, sio kucheza.
Walimkosa Baka, walimkosa na Jobu, tukawapiga leo.
alitufunga kibahati mbaya, alinifunga goli moja. Sasa unaona kwa anakwambia walikosa Kinabaka, walikosa Jobu.
Hawana huyo Aucho, hawana baba Mobeto. Sisi tunapiga pale panapouma.
Sasa waambieni leo wapo ndani ya nyumba.
Kwenye mshono.
Mtu ambaye tunakwenda kumkosa ni mtu mmoja tu, ni Khalid Aucho peke yake.
Tunapiga kwenye mshono.
Nani yule Aziz Ki? Tumekatika michezo miwili amekosekana, mchezo huu yumo.
Timu inayotegemea wachezaji watatu.
Na kijana jeshi yao yao Kwasi, nimemwona juzi kwenye ukurasa wa Yanga anasema anaiomba mechi ya tarehe 10.
Azam ina utajiri wa wachezaji.
Kwa hiyo yao yao Kwasi yupo.
Azam,
Tutamkosa Khalid Aucho tu. Kwa hiyo kile kisasa ambacho walitupiga goli moja, leo tunakwenda kulipa kwa ufanisi, lazima afe.
naomba nimpe elimu kwanza. Naomba nimpe elimu kwa nini nilipiga? Naomba nimpe elimu. Umesikia? Asa hilo hicho ndo kitu ambacho kinaenda kumponza. Unaenda kulipa kisasi kwenye timu ambayo unasubiri iache wachezaji walioisha kwako wawe mastaa. Wewe una akili. Yaani mchezaji wetu anakuwa huru, anazurura zurura huko. Tushaacha. Yeye ndo midfield panga pangua. Sio hapo akina Mudasiri, si hatungati maneno. Sisi tuna kina tulia.
Kwanza aelewe, kwanza ngoja.
Tulia kwanza. Nikutibu, tulia. Azam FC tuna utajiri wa wachezaji. Timu zao zinasuasua. Ila kwenda kimataifa sijui wapi. Tumewapa wachezaji wanne, wachezaji watano wakimbia hapa. Sisi tuna vijana mzee. Hii ni timu sio ya mchongo. Hii timu watu wamejipanga. Kuna uwekezaji wa chini. Leo hii ukienda timu ya vijana under 17, under 20, ukichomoa wadogo zangu wale watatu wakakaa midfield, unasahau wachezaji wao wanaowataja. Huku kuna Bajana ambaye sasa hivi hachezi.
Under 17 hiyo umesikia?
Umeona?
Anda.
Katikati una Mtasigwa, una TSA, una Mamadu Samaki, una Eva Meza.
Sasa anaposema sijui nini, sijui kikosi cha pili huko. Sasa mwambieni alete hicho kikosi cha pili. Tuambie hivi, ukimwona mpaka mtoto anakimbia nyumba yako, nyumba hiyo ameshaiona sio. Wewe kwenye mechi za kimataifa na kuaga kambi za Mwenge. Na maana Feitoto anakimbia. Na ndio maana safari wameamua kulialia mpaka akaamua kwenda kwao.
Feitoto hawezi kuchezea utopolo bwana.
Sasa
Feitoto hizo porojo hizo.
Utopolo wapi?
Feitoto bwana msimu ujao 2024-25, 2024-25, 26, 25, 26 Feitoto anarudi Yanga.
Hizo porojo. Timu haina kambi. Timu kama unavyosema huko kwenye mazoezi hakuna. Nini? Mkataba wake uko wapi?
Mimi sinakwambia mimi hizo za ndani hizo.
Ngoja, sikiliza. Bwana, sisi ndo tunakaa na Feitoto hapa.
Anakimbia. Anakimbia kaka. Mimi nakupa.
Tunakutana na Feitoto kila siku.
Mimi ndo nakupa hizo.
Umeona afya ya Feitoto wakati yuko kule Kidimbwini?
Utoporoni.
Umeona afya ya Feitoto sasa hivi? Umeona pasi zile zinazopigwa zile za Feitoto za sasa hivi? Umeona butubutu aliokuwa anaipiga kule? Hakuna mchezaji ataonja radha ya Azam FC alafu atataka kuondoka. Na kuna timu tajiri kama Azam FC, kama wana hizo hela za kurudisha kina Feitoto, viwanja vya mazoezi hawana.
Kwanza ngoja nimkumbushe kitu kidogo.
Nini?
Ngoja kwenye magoli ambayo na ngoja.
Fei anarudi Young Africans. Fei anarudi Young Africans.
Ajibu kwanza.
Kaka 2024 25 26 mimi nakupa za ndani. Feitoto amechoka kuishia hapa hapa kambi za Mwenge.
Nyinyi mmeenda wapi?
2025 26 narudi huko. Alafu anaposema Feitoto anasema yuko bora akiwa kwao.
Wewe umeenda wapi? Si alikuwepo misimu mingapi kule? Ulimpeleka wapi?
Unaikumbuka ile mechi iliyokutana na Simba Mwanza? Angalia ule mua blockbuster one miza aliopiga Feitoto.
Anazungumzia mambo ya Simba.
Alomuua mnyama akiwa wapi?
Arudi hapa, sitafute vibonde,
Akiwa Yanga.
Hebu nitajie Feitoto ashawahi kufunga goli kama hilo akiwa kwao.
Wenzake. Sisi ndo madaktari wake, ndo tunawatibu, ongea na sisi.
Nitajie mechi gani? Mechi gani?
Unaongea na Azam Simba wa nini?
Mechi gani? Anitajie mechi gani alofunga Feitoto katikati ya uwanja akiwa Yanga?
Sikiliza she, umesikia?
Goli gani? Yanga kwanza ni chuo, lazima uelewe.
Nisikilize. Sisi hatujui, Azam hawatujui.
Yanga ni nini? Ni chuo. Huku kwanza nilikuwa nini kwanza?
Kuna goli zuri kama alifunga Herodiabi.
Yolo Diaby amefunga goli la nyuma ya
Kafunga nyuma.
Wapi?
katikati ya uwanja
Ona wapi nini?
Goli la nyuma wapi? Goli la nyuma.
Angalia.
Unaona sasa?
Alipiga katikati ya mstari, mwenzake kapiga kwake.
Sasa anakuambia magoli ya nyuma nyuma.
Nyuma ya katikati ya uwanja.
Sasa mambo ya kinyemba hayo.
Mimi naomba nimpe elimu niondoke bwana eh.
Na ndio maana nimekwambia.
Mimi naomba nimpe elimu. Umesikia? Kwanza muda wa kupiga kelele na hawa. Sisi hatuna. Leo tulivyokuja leo, tumekuja kwenye aina ya mifumo mitatu ya staili ya wachezaji. Kuna tumekuja na RD. Hiyo ni Russian defense hiyo. Umeona eh? Umeona mwanangu eh?
Kumbe mnajidefense.
Kuna hiyo ya kwanza Russia, yaani huku nyuma kuna ukuta wa Kirusia.
Kumbe mnajidefense.
Unakuja katikati SKM South Korea midfield, unakutana na midfield ya South Korea.
SKM
Unaenda mwisho kabisa eneo la hatari kule, unakutana na Vietnam attack. Oa we huku Idinado, umeona Jibril Sila hapa nyuma hapa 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 hapa, unatuchagulia sisi. Tuna mastreka wengi mzee, tuna mastreka wengi, tuna mastreka wengi.
Kwa kikosi tutatoka mzee.
Hapo bado namba 10 hatukuitaja, wanaweweseka mpaka kesho. Bosi anapiga simu, umeona eh?
Usimtaje, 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 usimtaje.
Unajua siku zote ukimwona mtu anabwabwaja sana, huyo ana dalili zote za kufa.
Usimtaje, usimtaje.
Na hii Likangalombo mwamba yule pale hajamuona mambo anayoyafanya uwanjani kaka.
Asa mtu mwenyewe anaitwa Kangarombo.
Kwa sababu unajua hawa viumbe wanapigaga kelele kabla dakika 90.
Kangarombo. Kangarombo.
Tunaona ameshabweka dakika hizi ambao mpira hujaanza. Sasa naomba unitafutie baada ya dakika 90 kuisha, baada ya kumnyoa chuma zangu tano. Hapo tutakuwa tunamuuliza hapo vipi? Nimekueleza bwana Ngwale, hii mechi Azam FC watajuta kumkaba muuza visu. Unajua Yanga tangia ianzishwe 1935 haijawahi kufungwa na timu hiyo hiyo moja mara mbili mfululizo. Nitajie mwaka gani? Mara mbili mfululizo. Lakini mimi namdundaga ndani nje. Mbele kashani kabisa makombe mara ngapi? Tanga kashani kabisa kombe la FA. Zanzibar kashani kabisa kombe la FA. Mimi najidundiaga Azam FC, kwangu mimi ni mwembe wa wani. Natikisa tu membe yote kama yote chini.
Haya, tumalize na ile hapa MZEE wa UTOPOLO. Unawaambia nini Simba Sports Club wamefuzu hatua ya nusu finali?
Kwenye michuano ipi kwanza magoli zuazua ndo huko nilikuwa naelekea. Ndo wale wabwajaji wamenipigia kelele hapa. Kwa sababu ukiangalia hata jana yenyewe washukuru wale wazee wafupi kama mbilimbi. Wewe hujasikia mzee nani meneja wa uwanja kaondolewa jana ujuzi uwanjani pale. Kwanza ni kosa la jinai kumfukuza meneja wa uwanja. Nyumba yangu unanifukuzaje kwa mfano? Hata bodi ya ligi itakuwa viumbe wapigwe faini. Meneja wa uwanja wamemfukuza, mwisho wa siku ameleta vizee vifupi kama mbilimbi. Mimi nimekasirika kwa sababu ule uwanja wa kimataifa, uwanja umeuchimba chimba.
Wakilisha Tanzania basi.
Kwa sababu ukiuangalia uwanja wa jana umekuwa kama madimbu ya mpunga. Unaambia ule Mwarabu hata kukimbia jana maji mpaka kwenye magoti. Bwana, uwanja umeuchimba umekuwa kama mbuga la mpunga. Kwa sababu hebu piga mahesabu. Wamekwenda na Mamposa, wamekwenda na vizee vifupi kama mbilimbi. Bado mwisho wa siku wameshindwa kukwenda kufuzu kwa magoli ya kawaida, mpaka wameenda kwenye magoli ya maisha. Ni kombolera butua uokoe wenzio, kuna timu humo kaka. Na ndio maana nimekwambia ukiangalia mtoto wa Mudi kilichomsaidia jana ni mambo ya ukinyemba, sio mpira miguuni. Finali itoke wapi kaka? Ndio maana wakati naongea nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi huyu kombe makombe yapo aina nyingi, hata makombe ya uji nao makombe kaka.
Sio fainali tu, tunataka kombe, tunaleta kombe. Tunaleta kombe. Tunaleta kombe.
Ishu sio kufika nusu. Umeuona uso jana wa usa ame ulivyokuwa umekunjamana baada ya kuingia kwenye magoli ya matuta yale. Amini kwamba anakwenda kutolewa. Kilichomkosti jana Mwarabu, uwanja umejaa matope. Mpira ulikuwa unapigwa hata futi 3 hauendi. Uwanja umejaa mitope, mpira upo kama mpira makaratasi. Sasa ukiangalia 45 za kwanza wakati mimaji imetapakaa. Angalia ndo mtoto wa Mudi nimerudisha zile goli mbili. Kipindi cha pili baada ya matope kukauka, angalia mtoto wa Mudi alipopelekewa moto, ulimi umemtoka. Sasa jana ili tufaidi mpira mzuri, itakuwa pale pakavu jua linawaka kama hivi. Kwa hiyo kwenye nusu finali sio issue kuingia nusu, issue kufika finali, alafu apande pale jua lipokaaga Yanga, bingwa anakabidhiwa kombe, Yanga anakabidhiwa medali. Ametoa Yanga ilitolewa kwa kanuni. Hapo ndo utamuona kweli huyu. Tena sio hapa atakuwa bado hajafanyaje? Hajavunja ile rekodi yangu. Mwambie nalete kombe Tanzania. Kaka kileta kombe hapa? Hapa. Kombe la hapa. Tanzania inageuka kwa Tanganyika kaka.